Bwana mtazamaji, karibu na ukaribie, karibu kaa chini na utulie, karibu madini ya michezo nikulishe mie, karibu maeneo ya Tabata Bima. Tabata Bima ni kama unaelekea Kimanga, lakini Tabata Bima ni kama unaelekea pia eneo la Segerea, Kinyerezi na Mbezi na kuendelea. Lakini hapa Tabata Bima nilipo mimi, nipo sehemu, nipo jikoni kwa manukato. Nikisema nipo jikoni kwenye manukato, namaanisha nipo duka ambalo linauza manukato aina mbalimbali, uturi, perfume na majina mengineo. Basi hapa nilipo mimi nipo penyewe. Nyuma inasomeka bana kubwa Rhino Perfume, na anayezungumza naye upande wangu hapa ndo Mr Perfume. Huyu ndo Mr Manukato. Kama unahitaji bidhaa bora kabisa za kunukia Tanzania na dunia, fika maeneo hapa Tabata Bima, Rhino Perfume, Mr Perfume atakuweza kukuhudumia. Wahudumu wake ni bora bora, vijana chapakazi. Na sasa kuna ofa maalum kuelekea mwisho wa mwaka kabisa kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Njoo upate namna sahihi ya kuingia mwaka mpya 2025, lakini njoo upate manukato sahihi ya kuuaga mwaka 2024. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi. Leo nakupa safi za manukato kutokea maeneo haya na kudhihirisha hivyo, nao mzigo nimeushika hapa ambao bwana unaitwa Acqua di Gio Giorgio Armani. Hii itakuwa mataliano hivi, watu fulani wa manukato. Lakini pia unaweza kushuhudia mwenyewe kuna mzigo mwingine wa moto umeshikwa hapa. Huo unadhihirisha kwamba nakwenda kuzungumza na mtu ambaye, tazama mambo hayo. Kama tunaruhusiwa kufungua, nataka nifungulie na hii niione. Mtazamaji, unaweza kushuhudia namna ambavyo tunao mzigo daraja A la manukato. Bei na matumizi yake atakwenda kuniambia mtaalamu, alafu tutakwenda kuzungumza. Unaona maneno hayo? Bwana, hii sio mchezo. Bwana, mimi hapa nilipo nanukia kabisa uzuri. Kwa hiyo kwako wewe mtazamaji, karibu nenda uje maeneo Tabata Bima hapa afu uweze kupata huduma iliyo bora ya manukato. Lakini kubwa ninalokwenda kuzungumza naye mimi ni swala la klabu ya Simba, lakini swala pia kubwa ni lile tuliona baada ya mashabiki wa klabu ya Simba kupatwa na muhaho kiasi ambacho walishindwa kujizuia na kujikuta wameng'oa vichwa kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Tunisia katika dimba la Benjamin Mkapa. Mazungumzo yangu yanakwenda kuanzia hapa kwanza. Bwana, umeshika mali hiyo. Hii inaitwaje na hii bei yake inasoma ngapi?
Shwari.
Shwari kabisa, salama kabisa.
Uko poa?
Nipo Mukidei.
Najua tangia uanze kunukia ulitoka mchezoni.
Kabisa mzee wangu. Hii chuma hatari mpaka jina nimesahau.
Nikasema huyu mwamba ametoka mchezoni.
Hii chuma hatari mzee wangu. Hii inaitwaje na ina
Hii ni perfume, perfume original inaitwa Acqua di Gio.
Bwana wewe.
Hii ni perfume kutoka mataifa ya Ufaransa, lakini iko vizuri.
Wafaransa hawa.
Ya, iko vizuri, ni OG. Alafu hapa pembeni tuna kitu ambacho kinaitwa Tom Ford.
Kabisa. Tom Ford.
Ni perfume pia original, zinapatikana katika maduka yetu ya Rhino Perfume.
Na Rhino Perfume unajua sio hapa. Duka lingine liko wapi?
Tuko na branch nyingi, tuko Tabata Bima, tunapatikana Kinondoni, ya tupo sehemu mbalimbali.
Yes.
Hatujaanza kutoka mikoani. Tukianza kutoka tutasema tunapokea message nyingi, watu wengine wanatapeliwa na nini, lakini hatujaanza kutoka mikoani.
Au sio?
Ya, tunafanya deliver tu mikoani.
Bwana mtazamaji, tayari tunazungumza na CEO ama mkurugenzi wa Rhino Perfume, na yeye ndo Mr Perfume. Yeye ndo anajua kwa mwili wako, kwa jasho lako unataka upate mzigo gani, alafu upendeze ofisini, nyumbani, shuleni. Hizi pia ni zawadi nzuri kuelekea mwisho wa mwaka kwa mpenzi wako, mchumba wako, mke wako, mwanao. Ni muda wa kumfundisha mwanao pia kunukia. Tukiacha haya niliyofanya hapa, nataka uniambie kitu kimoja kizuri. Nilikuwepo pale Benjamin Mkapa wakati klabu ya Simba wanafanya unyama wao. Wanasema ile ubaya, ubwela, mixer by Simba. Ndio ulikuwa unaonekana pale Benjamin Mkapa.
Yeah.
Matukio yote ya mchezo nimeangalia, lakini kwangu tukio moja ndio nikaondoka nalo kichwani. Naiona clip ikimuonyesha Fabrice Luamba Ngoma akienda kwenye jukwaa la mashabiki wa klabu ya Simba na akiwa please, msing'oe viti, msing'oe viti, anaomba mpaka msamaha, akapiga mpaka magoti. Kwangu mimi nikawa namwangalia Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji wa daraja la namna gani la kuweza kuwa sehemu ya historia ya klabu ya Simba. Kitendo alichokifanya Fabrice Luamba Ngoma kwako wewe unaweza kuzungumzaje?
Kile ni kitendo cha ukomavu, na pia ukiangalia historia ya Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye amebahatika kupita katika mataifa ya hawa wenzetu hawa. Kacheza sana Uarabuni, kazunguka sana, kwa hiyo amekomaa kifikra na anawajua wale jamaa wanafanya vile makusudi kwa kututoa sisi mchezoni ili tuweze kufanya hata mistake. Kwa Kwa hiyo ile ni ukomavu, na baadhi ya wachezaji wa nyumbani na wa nje pia nafikiri ni vitu vya kuiga. Kitu alichokifanya ni kitu kikubwa, yeah.
Na wakati ule anafanya lile tukio hapa kwenye mkono alikuwa ana usinga.
Singa.
Mtu wa boli.
Ana usinga.
Alikuwa na usinga ile ambadi, kitambaa cha unahodha baada ya kuwa Shabalala ameshatoka.
Yeah.
Baada ya pale aliwaita wachezaji wenzie wengi wa Simba, njoni njoni tuwapoze mashabiki wetu, tayari washakuwa na hasira. Umeelewa? Wachezaji wakaja pale kina Mavambo, wakaja kina Manula na wengineo, na wakajaribu kuwapoza, na kweli mashabiki wa klabu ya Simba nyinyi ni waungwana sana. Baadaye tempa ikashuka na wakanyamaza, wakaacha kufanya ile fujo. Lakini kwangu nataka nizungumze, unafikiri kwa nini fujo lilitokea kwanza? Kwa hiyo unafikiri nini kilipelekea? Ni maamuzi ya mwamuzi kuchezesha dakika zilizozidi, ama ni Waarabu kuona hawana tena hawana kitu kingine mkononi, wakaona walianzisha vagi?
Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa starehe. Lakini naweza nikasema kwamba wale waliobahatika kufanya ile tukio la uvunjaji wa viti walizidiwa na hisia, walishindwa kuweza kucontrol hisia zao. Sote tulikuwa uwanjani, hususani sisi wengine tulikuwa upande wa VIP, kule tukio lilikuwa liko mbali, kwa hiyo tulikuwa tunaliona, lakini kwa sababu liko mbele yetu.
Anakujua.
Baada ya goli kuingia katika furaha, watu wanashangilia na nini, sijui sintofahamu gani iliweza kutokea pale, kwa sababu wale jamaa siwezi kushangaa akatoka hata mchezaji akaenda kaanzisha ugomvi kule. Ni vitu vya kawaida kwa matukio waliokuwa wanatuonesha kabla ya mchezo. Kwa hiyo baada ya tempo ya namna ile, ina maana baadhi ya wale mashabiki walitoka mchezoni wakaamua kufanya tukio kama lile. In short, wana Simba wote ambao wanajitambua hawawezi kupendezwa na kile kitu, kwa sababu kinaichafua brand yetu na sio kitu kizuri kwa mashabiki. Tushakuwa brandi kubwa, Simba ni timu kubwa, na hata mashabiki atakuwa tuubebe ule usinga kuonesha kwamba sisi nasi ni wakubwa. Tunatazama mataifa mbalimbali. Kwa kilikuwa ni kitendo ambacho sio kizuri walichokifanya, japokuwa wale watu walikuwa ni wasumbufu. Walikuwa ni
Waarabu wana mtiti, walikuwa na fujo.
wale.
Nimeona kuna clip wanampiga, yaani mchezaji anampiga security. Yaani nikajiuliza hawa jamaa hawana sio waofu.
Sasa lile tukio bora lile kumpiga security. Wale kuna muda kuna mmoja ule katika nani benchi lao la ufundi alikuwa anakimbia kwenda kumfuata mchezaji wao kule ng'ambo ya pili, wakati anapita mbele pale ya benchi la ufundi la Simba, yani alimrushia teke. Yani sio kwamba alimtishia, alimrushia tu teke kabisa. Miongoni mwa na mchezo unaendelea, nafikiri ukifuatilia
Hapo mchezo ulikuwa unaendelea. Benchi la Simba na yule likataka kuliamsha. Niliona kipindi cha pili cha kwanza.
nafikiri nilikuwa kwenye dakika 75, 74. Fuatilia ile tukio utaliona.
Nakumbuka hiyo moment.
Kwa hiyo anajua kabisa anafanya kitu ambacho kipo nje na taratibu za mpira, lakini mtu ujiulize ni kwa nini anakifanya. Kwa wale jamaa ni wakorofi, ni wasumbufu na wanapenda kukutafuta, yani uongee pasipo kutarajia au kutaka. Kwa hiyo sisi ilitakiwa tu tuweze kujua kwamba huu ni mchezo wa mpira, tu control hisia zetu, kwa sababu sio matendo mazuri. Tuna mechi nyingi ambazo zinahitaji mashabiki, kuna mechi nyingi ambazo zinahitaji support kwa wachezaji wetu.
Bana, umemsikia, ukisikia Rhino Perfume ndo Mr Perfume. Kuna picha nyingine nimeiona, hii sikuiona uwanjani lakini niliona baada ya kuwa nimerudi nyumbani sasa. Kuna picha namuona Mavambo akiwa amembeba Mavambo.
Nani?
Mzee Saidi kashaelekeza namna ya kumtamka. Kwa
Hata Baraka Mpenja amemwita hivyo hivyo. Yule anaitwa Mavambo.
nisikia bwana watu
Sio umwite Mavambo, unaharibu. Mzee Saidi kashasema unaharibu.
unakosea.
Ya.
Niliona Mavambo akiwa amembeba kijana wa Ball Boys wale wanaokota mpira. Yule kijana bila shaka alikuwa ana mahaba na klabu yake ya Simba. Baada ya ile furaha akajikuta akamkimbilia pasina kujua kama huyu ni mchezaji wa Simba, akamdandia mgongoni na Mavambo pasina kujali chochote, akambeba vizuri na wakawa na furaha kubwa. Ni picha ambayo imeonekana kubwa sana ikitembea. Kwako unaweza kuzungumza namna gani kuona kijana mdogo kama yule anaelemewa na hisia za mahaba na klabu yake ya Simba kiasi ambacho anasahau kabisa yuko wapi na anakwenda kumkumbatia star kama Mavambo? Unaweza kusemaje?
Kaka, yule mtoto bahati nzuri kaonesha mapenzi yake. Unajua kuna kitu tunasema watu wengi wakizaliwa hapa Tanzania wanakuwa wako Simba.
Hivi?
Ili uende upande wa pili inabidi usilimu. Sasa bwana, sio yule tu. Hata nyinyi wenyewe hamjaona mlikuwa mnashangilia.
Nimeona mambo yalizidi.
Hadi kuna watu wanapiga kelele huko, mchambuzi, wewe unaacha uchambuzi, unashangilia Simba amepata goli.
Mambo yalizidi sana. Kumbe mnayaona hayo, mnayaona?
Sasa mtu lazima aoneshe mapenzi yake, kwani anapokaa kwenye kuchambua, anaichambua vibaya timu yako.
Na uzalendo. Hapana, hapana.
Tunamuona Maulidi Kitenge, Ni mwananchi.
Kwa kutupwa.
Huyu Baba Levo ni mwananchi.
Mwananchi wa kutupwa.
Sasa mtu akionyesha mapenzi yake simzuie. Alafu hichi kitu bwana, wanayanga lazima waangalie. Wana mtindo hata kupiga mashabiki wakiona wanaongea vitu ambavyo sio fakti, wanawapiga.
Sasa.
Waanzishe chuo basi cha kuwafundisha mashabiki wao nini maana ya kuongea kitu chochote kwenye kamera. Kwa sababu unapokuwa unampiga shabiki katoka kule ana hisia zake. Imagine mtu kanunua jezi, kapanda gari katoka wapi huko, kaja Taifa kuangalia mpira, anakutana na vitu tofauti.
Sure. Sure. Lazima ongee.
Lazima ongee kile kitu cha moyoni.
Uenda kumzuia.
Bro, kalipie hela yake, kapanda gari kaja pale. Leo hii wewe ukija kumzuia kati yeye na wewe utofauti ni kwamba wewe una kikadi tu, lakini yeye kadi kaeka moyoni.
Sure.
Kwa hiyo hicho kitu wajirekebishe. Wawe kama sisi, tunachafuliwa na watu wangapi?
Wengi.
Hadi wanaotuchafua na ama wanarudi kwetu. Bro, Simba dude kubwa.
Naona. Simba dude.
Alishasemaga jabali.
Bwana, Simba dude kubwa, lakini jabali.
Jabali
Ukisikia jabali maana yake ni jimwamba fulani ambalo haliwezekani.
kubwa.
Jabali imetamkwa sana kwenye maandiko matakatifu zama na zama. Kuna picha moja nimependa sana. Hii naweza kusema ni picha yangu bora ya kufungia mwaka kwenye mchezo wa soka. Niliona clip, kuna shabiki wa picha, shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba, shabiki wa Simba, lakini shabiki wa Yanga yani kasisimkwa na matokeo ya Simba, anaonyesha kushangilia na uzalendo mkubwa sana. Nikajiuliza, huyu shabiki wa Yanga na hii ni mechi ya Simba na anafurahia ushindi wa ndugu zake Simba Sports Club. Nikajiuliza kwa nini mashabiki wengine wanazuiwa na mambo mengine, mbona huyu kaonyesha uzalendo wa kupitiliza? Kwako, kwa maana ya Simba na Uyanga, shabiki wa Simba kushangilia Yanga kwenye mechi ya kimataifa au shabiki wa Yanga kusupport Simba kwenye mechi ya kimataifa, kuna dhambi yoyote?
Hamna dhambi yoyote. Yule kaonesha mapenzi, kaonesha kama mzalendo kwa ajili ya kupongeza Simba anachokifanya, kwa sababu anajua akifanya Simba, ukiacha ushabiki, imefanya Tanzania.
Kabisa.
Leo hii tunajivunia nchi yetu kupeleka timu 4 kushiriki mashindano ya kimataifa. Si kitu ambacho kinakuja kwa kukurupuka. Kwa mimi binafsi, mimi mwenyewe ninampongeza kwa alichokifanya na nilikipenda.
Sasa.
Tena naweza nikakuagiza hata wewe umtafute ule bwana umwambie hivi, ila tunamdokeza pale walikuwa watatu, ila wale wawili wale kama mamloki wale walikuwa sio moyoni wale waling'ata, ila yule mmoja alishika hadi bendera ile kihisia.
Wale waling'ata, waling'ata shuka, wale waling'ata shuka. Akajisahau kabisa mwanangu.
Na kudokeza, umwambie hivi, bwana unatafutwa na Mr.
Sawa. Ndio.
Perfume, anasema nenda duka lake lolote, kuna pakeji yako ya Christmas na mwaka mpya na nauli.
Yani kuna package na mtu asijua hii chuma inauzwa shilingi ngapi?
Chuma kama hii moja unaweza ukaipata kwa 370,000.
Hii
Hii chuma unaipata kwa 350,000.
sasa.
Lakini katika ofa tuna bei nyingine, sio hizo.
Okay.
Kwenye ofa tuna bei nyingine.
Sawa sawa.
Lakini yule bwana kwa kile alichokifanya, uzalendo alioufanya, mimi navaa usinga wa Ahmed Ally, nasemaje, yule bwana atembelee maduka yote ya Mr.
Kwa mwanao yule shabiki wa Yanga alichokifanya uzalendo wa kupitiliza. Sawa.
Perfume lolote lile. Akifika awambie bwana, mimi ndo yule nilishikele bendera ya wananchi, sawa, nikakiwasha kwa sapoti watani, nimeambiwa kuna pakeji yangu ya Christmas hapa na mwaka mpya, atakula pakeji na atakula na bahasha. Nimependa alichokifanya. Ule ni uzalendo na Tanzania inatakiwa tuwe vile.
Bwana mtazamaji, anachokizungumza mdau huyu ni shabiki mwanachama wa klabu ya Simba, lakini hapa amezungumza reality kwamba ifike muda tupiganie kuwa na klabu nne kwenye mashindano ya Afrika, ifike muda tulipiganie jina la Tanzania. Alichokifanya shabiki huyu wa Yanga ni kikubwa na kinapendeza kwenye macho ya kila mwanamichezo Tanzania na dunia nzima, kuona shabiki wa Yanga akiwa kwenye hisia za juu kuisapoti watani zao wa jadi kuibuka na ushindi wa goli 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, na Simba anaandikisha alama 6 kwenye kundi lake kwenye michezo mitatu tu. Kundi hili lina timu tatu zina alama 6, Simba, Bravo, Constantine. Lakini hawa wa Tunisia wao hali yao sio nzuri kabisa. Hiyo ndiyo unachoweza kupata. Nimezungumza matukio ya mchezo, nimeanzia kwa Fabrice Luamba Ngoma, nimekuja kwenye picha ya Mavambo ni pamoja na yule Ball Boys, lakini nimemalizia kwenye picha nyingine ya shabiki mwanachama wa klabu ya Yanga katikati ya kundi la mashabiki wa Simba. Bendera ya Simba ameishika yeye kwenye kilele cha mlima Babel, wakati Simba akitakata katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ya kwanza naifunga hapa na funguo ya pili kama ifuatavyo. Mimi ni Isike from the Eli Cup.